Tuteteme kuanzia meza kuu hapa. Tuteteme kwanza. Weka mkono wananchi, weka mkono. Weka mkono wananchi, weka mkono, weka mkono, weka mkono wananchi. Haya, moja, mbili, tatu. Twende pa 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 pa. Twende pa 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 pa. Twende tena. Pa. Sasa tutulie, tumsikie Fiston Mayele na yeye akitupa hamasa yake na akitupa ahadi yake siku ya Jumapili. Fiston Mayele.
ALLY KAMWE.
Fiston Mayele, hapa ninapozungumza na wewe, maelfu ya mashabiki wa Young Africans wamesimama kwenye jua kali. Wameniambia Ali, hapo hautaondoka kwenye hicho kiti kama hatujamsikia Predator akizungumza kwenye mechi ya Jumapili. Na mimi nikawaambia Mayele ni mtu muungwana, amekuwa akitupambania uwanjani kupata alama tatu, hawezi kukataa kuongea na nyie. Nikawaambia wakuongee hodi na ikiwezekana mlango wako uvunjwe, wananchi wakusikie. Wananchi wanakusikiliza Mayele kuelekea mchezo wa Jumapili, nini wategemee kutoka kwenu wachezaji?
Wananchi na wasalamu, salamu aleikum. Nadhani tulipata matokeo mabaya sana kule Tunisia. Nadhani na sisi wachezaji tunashukuru tumepita siku 2 na tumeingia kempo nadhani siku 5, na najua ya kwamba Jumapili tutapata ushindi na mtatetema. Ile naweza kuomba ni muje uwanjani wengi, muje uwanjani wengi, kwa sababu mechi ya nyumbani ndio mechi ambayo tunatakiwa kupata matokeo. Kila mtu anashinda kwao. Sasa hivi na sisi tunaanza Jumapili, nadhani sapoti yenu kuwa uwanjani itatupa morali kubwa na itatusaidia sisi hao. Kwa hiyo sisi tutapambania timu yetu Jumapili kwa kupata ushindi. Nadhani kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu tutatetema Jumapili.
Inshallah. Mayele hana? Mayele hana? Peponi kaenda. Fiston Mayele bwana, wananchi wala muda mrefu hawajatetema. Na wananchi wamefurahi sana, umewaahidi Jumapili tutakwenda kutetema. Sasa kabla hujaondoka Fiston Mayele, ningeomba nitoe fursa kwa mwananchi mmoja akuulize swali moja au akusalimie. Baada ya hapo tukuache uende na ratiba nyingine. Mwananchi ambaye yuko tayari kwa hili swali kwa Mayele.
Striker la dunia, striker la Afrika, Fiston Mayele. Mimi ni mwanachama wa Yanga na wewe ni mchezaji wetu, yaani nakukubali vibaya mno kwa sababu unafanya vitu vya hatari. Sasa mimi swali langu ni moja, mimi nataka niteteme unapofanya vitu wanafurahi, yani naona kama nimezaliwa leo. Kwa hiyo nataka nikuulize, Jumamosi vipi? Jumapili vipi? Nitazaliwa upya? Nitafurahi kama siku ya kuzaliwa?
Mechi ya Sudani hapa Tanzania, na utamuona Fiston Kalala Mayele kule kuiona mechi ya Sadat, na utamuona Fiston Kalala Mayele kuiona mechi ya.
Asante sana, asante sana. Baada ya majibu hayo, mimi nakukubali na nakuunga mkono wewe, striker la dunia. Mungu akujalie.
Mayele hana. Basi striker bwana, tukuache upumzike, endelea na majukumu mengine. Wananchi wamekusikia na wako tayari kukupokea siku ya Jumapili.
Jambo la kwanza kubwa kabisa, kushinda Jumapili. Kushinda Jumapili sio jukumu la Mayele peke yake, Azizi peke yake au Dickson Job peke yake, wala sio jukumu la rais wa Yanga peke yake, vice. Sisi Yanga ni nani tuhakikishe mama anakosa jana? Yanga itakuwepo uwanjani. Niwatoe shaka wananchi, haya mnayoyazungumza vilio vyenu, viongozi wa Young Africans hakuna mchezaji wa Yanga atabaki wapi? 3,000? 3,000? Hapa nikiwaangalia sura zenu hapa, natamani niwaambie ndugu zangu, muda wangu umetosha, lakini naona mna dukuduku, yaani mna dukuduku. Bado nani? Bado? Sasa DJ subiri. Sasa tutulie, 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 tutulie. Hapa tumesikiliza baadhi ya wachezaji wakiwapa hamasa kwenye mchezo huu, lakini tutulie kidogo, tutulie. Lakini naomba sasa kwa heshima kubwa, Young Africans iko na viongozi ambao sisi wanachama na mashabiki tuliwachagua kwa mapenzi yetu kwenda kutuongozea klabu yetu. Tuliwapigia kura kwa wingi na wakatuhakikishia mambo mazuri kwenye klabu yetu, si ndio? Sasa hatuwezi kuja hapa kabla hatujapata kauli kutoka kwenye uongozi wa juu ambao tuliwaamini kwenda kuiongoza klabu yetu kwenye mambo mazuri. Na mambo mazuri ambayo sisi wanachama tunayahitaji ni kuona timu yetu inashinda vikombe na inawakilisha vizuri bendera ya Tanzania kwenye michuano ya kimataifa, si ndio? Hili la kuwafunga makoro ishakuwa kawaida hili, wala hatuwezi kuliombea hili. Ni kawaida sana hili. Sasa kwenye line hapa tunaye makamu wa rais Arafat Haji ambaye yeye atakuja kutupa neno la uongozi wa juu kwa maandalizi kuelekea mchezo huu wa Jumapili dhidi ya TP Englebert Mazembe. Vice President, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Ali, habari yako?
Habari yangu mimi pamoja na wanachama na mashabiki.